Uzalishaji wa umeme kwa nguvu ya maji umepungua kwa kiasi kikubwa sana, ambayo umepelekea upungufu katika umeme katika nchi yetu, na sababu ni ukame, sababu ni matumizi yasiyo sahihi ya rasilimali maji, sababu nyingine ya nje ya hiyo ni matengenezo ya mifumo ya ugavi na usambazaji. Sasa leo tumekuja hapa kwa sababu huu ni mfumo mwingine wa mto wa bonde la mto muhimu sana kwa uzalishaji umeme, bonde la mto Pangani. Na hapa kwenye bonde hili tunapata megawati, uwezo tulionao ni wa megawati 97 kama sikosei. Kwa sababu kuna 68, kuna 21 na kuna 8. Sasa kuna vituo vitatu hapo vya kuzalisha umeme katika mfumo huu wa mto Pangani. Kwa hiyo ni mfumo muhimu sana kwetu, kama ulivyo mfumo wa mto Ruaha, kama ambavyo mfumo wa mto Rufiji pia utakuwa. Kwa sasa katika hizo mega 97 ambazo tuna uwezo wa kuzizalisha katika bonde hili, sasa hivi zinazalishwa megawati ngapi? 30, 4 na 3. Kwa hiyo tuko nyuma, tuko chini ya 40, chini ya 50%. Tatizo hili la upungufu wa umeme ni tatizo la muda mfupi, ni tatizo kubwa, lakini majawabu yapo. Sisi kama serikali wajibu wetu ni kuisimamia TANESCO ili itimize wajibu wake katika kutekeleza mipango yake na majawabu ya mambo haya. Ndio maana nimekuja pia kuonyesha sapoti ya serikali kwa shirika letu la TANESCO, lakini sapoti ya serikali kwa mamlaka za serikali za mitaa katika maeneo haya na taasisi nyingine zinazohusika na masuala haya. Nataka nirudie wito wangu kwamba Watanzania wawe na subira, wasio na wasiwasi. Shida ya umeme itakwisha na tunajitahidi iishe haraka. Tunataka sisi katika uongozi wetu, chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ukame huu ndo walau uwe wa mwisho wa kutumia kama sababu ya upungufu wa umeme. Maarifa tunayo, mipango tunayo, uwezo tunao wa kuhakikisha kwamba tunatafuta umeme na kuleta umeme ambao unatumia njia zote, unatumia maji kwa sababu tunao mradi wa Mwalimu Nyerere lazima uishe. Tunao vituo vya kuzalisha umeme kwa maji ambayo tumewekeza kwa muda mrefu, lazima vizalishe. Tunao mitambo ya gesi ambayo na yenyewe inaendelea kufanya kazi, lakini tunalojua tunao upepo ambao upepo kuwe kuna masika, kuwe kuna kiangazi, utakupa umeme wakati wote. Na tunataka ndani ya na kuleta umeme wa upepo ni wastani wa miezi 18 mpaka mwaka. Tunataka tujitahidi kwamba tuhakikishe kwamba mipango hiyo tunayo na kwamba mwaka huu basi uwe mwaka wa mwisho wa kuzungumzia ukame kama sababu ya kukosekana kwa umeme. Jambo jingine kubwa na la muhimu ni ambalo nataka niseme ni kwamba tumeona jana na tumeona leo jinsi gani ambavyo uharibifu wa mazingira, jinsi gani matumizi yasiyo sahihi ya rasilimali maji yanavyotuathiri sisi Wizara ya Nishati na hasa shirika la TANESCO katika kuzalisha umeme. Na tumeona jinsi gani ukame na uharibifu wa mazingira umepelekea tuondoe kiasi kikubwa sana cha megawatt katika grid ya taifa kwa sababu hatukuweza kuzizalisha. Sasa tumeamua sisi kama serikali, kama Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na TANESCO kwamba tujihusishe sasa kwa karibu na masuala ya hifadhi ya mito na matumizi bora ya rasilimali maji tangu mito inapoanzia. Tusibaki kama sisi tunaosubiri maji tu kwenye mabwawa yetu na vituo vyetu, kwa sababu tukiendelea kufanya hivyo, umeme usipopatikana, sisi ndo tunalaumiwa kwamba hamjaleta umeme, na sisi hatuwezi kutupa lawama tena. Unajua sio sisi, ni watu wa kule juu hawajatimiza wajibu wao. Kwa sisi kama Wizara ya Nishati na kama shirika la TANESCO tumeamua kwamba tujihusishe kwa karibu kwa kushirikiana na wenzetu na mamlaka husika, wizara husika, taasisi husika, tuwe na mkono mkubwa zaidi Na mchango mkubwa zaidi katika kuhakikisha kwamba maji yanatiririka katika vituo vyetu. Kwa hiyo tumeamua kwamba katika mwezi wa Disemba tutaitisha kikao kikubwa kabisa ambacho kitahusisha Wizara ya Maji, Wizara ya Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Ardhi, Wizara ya Mifugo na Wizara ya Kilimo, pamoja na taasisi zilizo chini ya wizara hizo zinazohusika na masuala ya maji. Taasisi inayohusika na umwagiliaji maji, mabonde, mamlaka za mabonde zilizoko chini ya Wizara ya Maji, NEMC iliyoko chini ya Ofisi ya Makamu wa Rais na taasisi nyingine, ili tukutane kwa muda wa kutosha, tujadiliane, tukubaliane kuhusu mfumo bora na sahihi na wenye ufanisi wa usimamizi wa rasilimali maji na mgawanyo wa rasilimali maji. Sisi kwetu kama Wizara ya Nishati, kama TANESCO, tuna maslahi katika utaratibu bora zaidi wa matumizi ya maji na utaratibu bora zaidi wa usimamizi wa maji. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kwa sasa ambapo watu wa mifugo hawapati maji ya kutosha, watu wa kilimo hawapati maji ya kutosha, watu wa mamlaka za maji za mijini na vijijini hawapati maji ya kutosha, na sisi hatupati maji ya kutosha, lakini wa ujumla wa maji yapo ya kutosha. Kwa sababu tuseme Tanzania haina maji ya kutosha kwa mahitaji yote, yapo. Shida tu ni utaratibu wa mgawanyo na utaratibu wa usimamizi na utaratibu wa utunzaji wa haya maji. Haya ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wa serikali kuyasimamia. Sasa sisi tutachukua uongozi katika jambo hili kwa kushirikiana na wenzetu, kwa sababu sisi ni wahanga wakubwa wa matumizi yasiyo sahihi ya maji. Kuna ukame, ni kweli una athari zake, lakini ukame unachangiwa na mambo ambayo tumeyaona hapa leo pia, ambayo yanaongeza athari zaidi. Kwa hiyo katika mwezi wa Disemba ni jambo tutakalolifanya.